Yo, eyo, it's your boy Black wa Uswazi hapa, au sio? Ukipenda unaweza kuniita mali ya Mungu, vile vile unaweza kuniita chuma chakavu kinachouzika thamani ya juu. Na leo sasa tupo kwenye kipindi kimoja hatari sana kinaitwa Za Kwetu, au sio? TBC2 Ujanjani HQ. Stay tuned, tunaendelea. Okay. E bwana, sasa ndo tunaingia kwenye mji kabisa sasa, au sio bwana? Tulikuwa kwenye kitongoji, sasa tupo kwenye mji kabisa. Nataka kuwapa story kidogo wanangu leo. E bwana, nimefurahi sana kwanza kukutana na nyie. It's been a long long time, au sio bwana? Black Uswazi najua mlimmisi sana na mnamjua Black Uswazi ni nani, au sio? Kama unapenda hii track basi sema oh, tingisha bega, dance check tena sema hii ni kwa masela, story ya mama, shida za mama, mateso ya mama, tabu za mama, mheshimu mama, mpende mama, ngazi ya maisha mama, twende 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 nao, twende nao sawa kama wanavyotaka wao. E bwana, ngoma ni nyingi. Black Uswazi in the house, tuna mambo mengi sana leo ya kuongea na kuja kuwapa full story, au sio bwana? Way back, Black Uswazi ni nani? Black Uswazi anatoka wapi? E bwana, Black Uswazi ni kijana mmoja machachari sana kama unavyomwona, au sio? Ambapo watu wanavyosema kwamba ni Black Uswazi, huyu jamaa mbona kila siku yuko vile vile, lakini sijui kwa nini niko vile vile, Mungu ndo anayejua, au sio bwana? Hilo naliwekaga pembeni, au sio bwana? Ila ninachotaka kuwaambia wadau wangu leo, nimefurahi kuonana na nyinyi ili kupeana story mbili tatu za hapa na pale. Ukimzungumzia Black Uswazi, Black Uswazi alianza mziki mwaka 1999. E bwana kabisa, mwaka 1999 ambapo nilikuwa na kundi linaitwa Family Crew. Family Crew ilitokea Kigamboni, ambacho Kigamboni kwa kipindi kile kuna makundi mengi sana. Kulikuwa kuna kundi pia linaitwa KGC. Tulikuwa kipindi hicho wote makundi tuna love moja, hakuna kujigawa sijui hao hao hivi. Kwa hiyo KGC, Family Crew ilikuwa ni kitu kimoja. Tukapata mimi nafasi ya kwenda kurekod kwa Mika Mwamba pale, ilikuwa FM Studio. Mimi na jamaa zangu Family Crew, ambaye mmoja alikuwa ni twin wangu Doto ambaye amefariki, rest in peace, na mwingine alikuwa anaitwa Dastani. Oh, nakumbuka hiyo hela ilipatikana kimazabe sana, ambayo mimi ndo nilichezesha kwa bi mkubwa marehemu, sio bwana? Nilifanikiwa kuzama magetoni nikakwapua mkwanja ili tuende tukarekodi hiyo ngoma, au sio? Ngoma yetu ya kwanza kurekodi kwenye kundi la Family Crew ilikuwa inaitwa Mfanyakazi. Ya Mfanyakazi tulirekodi kwa Mika Mwamba pale. Kipindi hicho Mika Mwamba kali kama kwa watu wanavyomkumbuka. Tulifanya ngoma pale inaitwa Mfanyakazi, bonge la ngoma, Mika Mwamba alifeel, lakini kutokana na kipindi kile mi nilikuwa na mambo mengi pia bado shule, yani ikawa ngoma haikuitoka, hatukuitoa kwenye medias nini, yani hatukupeleka, ilikuwa ina hit kitaa, ilikuwa ina hit Kigamboni tu, au sio? Ilikuwa ni ngoma ya mtaani, yeah. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, baadaye tena bi mkubwa akaona da wa jamaa mbona wanajulikana sana kitaa nini, alimind kwa ile hela ya kwanza, lakini alivyoona ngoma inasogea mwenyewe akafeel, akasema sasa katengenezeni ya pili, mimi nawapeni hela. Bi mkubwa akatupa hela, tukaenda tena tukatengeneza ngoma, ilikuwa inaitwa Dada Huyu. Dada Huyu, na yenyewe ilikuwa inazungumzia mambo ya message za zamani, watu walikuwa wanaimba message, hamna mapenzi, tulikuwa tunazungumzia ukimwi, maisha. Zamani ndio ilikuwa ni ngoma zetu hizo. Kwa hiyo tulienda kurekodi ngoma ya Dada Huyu, tulikuwa tunazungumzia pia ukimwi, ile Mfanyakazi tulikuwa tunazungumzia watu kusisitiza wafanye kazi kwa bidii. Yes, that a message. Zote ngoma zilikuwa zina message. Kwa hiyo tulirekodi zile ngoma, lakini hazikufanikiwa, ziliishi kitaa. Yaani zilikuwa ni za kitaa, hazikuenda kwenye radio wala wapi. Baada ya kwenda kwenda, mi nikaona la, hii sasa inakuwa kidogo ni mieyusho. Inabidi ngoma ziende mbali, ngoma ziende mbali. Wanangu nao ikabidi tena kawa kama wanarudirudi nyuma. Mi nikaona hii game mi siwezi kurudi nyuma, inabidi niendelee, niende niende. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa mwaka 2000. Mi nilikuwa nacheza basket pia Gymkhana pale, ni mcheza basket mzuri kwa watu wengi wananijua, na hata hii movie iliyotoka juzi hapa Taharuki, na nimezungumzia basket movie yangu mpya pia.
Gymkhana pale bwana, nikawa nadunda sana kikapu na watu wananikubali, tunacheza timu yetu Spiders. Kwa hiyo katika kudunda dunda, siku moja nikakutana na mchizi, akatokea jamaa mmoja mnene hivi bonge hivi eh. Tukawa tunadunda tunadunda tunadunda. Kipindi hicho bwana, nilikuwa nimepiga bonge la, nilikuwa nasuka sana nywele, kwa hiyo na nywele ndefu sana, nacheza basket na msuko mkali sana. Kwa hiyo yule jamaa akawa kanifeel sana kwenye basket, anasema, anawauliza wale jamaa, yule nani yule? Da, anapiga kikapu noma kama mbele. Basi na kumbe kesho yake nilikuwa nimepanga kuzinyoa zile nywele. Nilikuwa nimepanga kunyoa zile nywele. Kwa hiyo kesho yake nilivyoenda tena pale uwanjani, yule jamaa nilizidi kumshangaza. Jamaa akawauliza jamaa, yule jamaa kwani jana alivaa wigi nini? Sasa mbona leo hana nywele? Akamwambia "Ah, yule jamaa jana alipanga hizo nywele azitoe." Basi nikawa tumepiga kikapu, jamaa baadaye akanifuata akaniambia, bwana, mimi naomba tuwe marafiki. Mi nimetoka Marekani, nilikuwa Marekani, nimekuja hapa Bongo, ila nimekuja kufanya video production. Kwa hiyo nimekuja kufanya video production, ila mimi nimekukubali sana kwenye kikapu mwanangu, naomba tuwe washikaji. Nikamwambia ina noma. Mm. Basi bwana, tukawa washikaji sana sana, tukaanza urafiki hadi mama, tukaenda hadi kwao, mama yake akawa ananifahamu, tukaenda hadi nyumbani, mama yangu akawa anamfahamu. Siku hiyo bwana, jamaa akaniambia, bwana, twenzetu kuna msanii na mshuti video anaitwa TID. Nikamwambia TID, TID namsikia. Bwana namshuti video. Kwa hiyo twenzetu kanisaidie kushika taa. Nitakulipa. Nikamwambia haina noma, mimi taa naenda kushika, si unanilipa? Eh, nakulipa. Tukaenda mwanangu huko Mbezi huko kuna lijumba fulani bovu bovu. Ndio tukawakuta pale wakina TID, alikuwa TID na Nazizi, ngoma yao ya kwanza ile watasema sana, watasema na Nazizi. Yeah. Jamaa akaweka tu kochi kama hivi, yani jumba tu limechoka choka hivi. Mimi nikawa namwambia wewe mwanangu, sasa hii video gani? Mbona kama haupo serious hivi? Jamaa akawa ananiambia wewe tulia, mimi najua ninachokifanya, hii video utaiona. Nikamwambia da, mbona sehemu yenyewe imechoka choka hivi? Basi mwanangu tukawa tuna shoot, mimi nashika kamera nageuza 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 hadi video ikaisha mwanangu. Tukarudi home, akaniambia mwanangu na edit usiku kucha, ya kesho nakuita uje kuona. Basi bwana, kwenda kuangalia ile video mwanangu, kesho yake nikasema du, huyu mchizi mwanangu noma, huyu mchizi ni noma. Sasa pale kimoyoni nikasema da, niko kumbe sehemu sahihi kabisa kwenye kitu ambacho nilichokuwa nakitaka ndo hichi, kwamba ni video, napata mavideo makali, inabidi na mimi nitafanya mangoma makali kwa sababu mwanangu kashanikubali, tunaondoka. Kwa hiyo siku hiyo mwanangu tumepiga kikapu, nikamsifia sana kuhusu video yake. Tumepiga kikapu tukamaliza, nikamwambia da mwanangu, sasa mimi nataka nikuambie kitu kingine. Akaniambia kitu gani? Nikamwambia mimi naweza kufanya mziki. Da! Jamaa aliganda kwanza, aliniangalia kama dakika 15 kwa sababu alikuwa kashanikubali kwenye basketball peke yake. Akaniangalia akaniambia, oya kweli? Mbona tena unanihamisha vitu vingine? Nikamwambia ndo hivyo, yani mziki nilikuwa nafanya na basket nacheza. Si unajua Wanyamwezi nini? Hebu nipe kidogo, nipe kidogo. Nikampa pale kidogo mistari nini, nikaimba, nikamwambia mimi naweza hata kuimba vile vile. Jamaa akaniambia oya noma noma noma. Sasa na mimi nilikuwa na wazo kama hilo mwanangu, yani nitaka nianzishe crew moja kubwa ambayo itakuwa na timu la basket nini, yani watu wanachana makundi ya mziki. Basi mwanangu tukakaa pale tuka discuss tukapata jina Uswazi. Au sio bwana? Hiyo ilikuwa 2001 hiyo. Tukapata jina linaitwa Uswazi. Yeah, Uswazi mwanangu tukaipata pale jina letu, tukasema hii sasa ndo tunaondoka nayo. Haina noma, fresh fresh. Basi mimi na mwanangu tukaanza kufanya michongo ya recording. Kwanza mimi ni record ngoma kali ili tufanye video. Akaniambia sasa mwanangu nataka urekodi mangoma makali ili na mimi nikupige mavideo makali, au sio bwana? Kwa hiyo ikawa fresh. Nakumbuka ngoma yangu ya kwanza nilifanya pale Metro Studio. Kipindi hicho alikuwa Allen Mapigo. Yeah, Shente, respect sana my brother Allen. Yeah, Allen nilienda pale Nikamkuta bwana Allen yuko pale ametulia. Adamu maana waliwasiliana naye, akamwambia bwana, kuna mshikaji wangu anakuja kufanya ngoma, yeah, mrekodie, mkali nini. Adamu akanisifia sifia pale, maana kipindi hicho kupata nafasi ya kurekodi sio masiara, lazima uwe ni noma kweli kweli. Kwa hiyo nikakuta pale washikaji wamekaa nje nini. Allen alikuwa na jamaa anamrekodi ndani, mchizi mmoja anaitwa PJ. Ah, PJ mwanangu huyo mchizi ni mkongo, si mkongo fulani, ana masifa kinoma. PJ naye hata kama ananisikia anamkubali. Kwa hiyo PJ nikamkuta na pisi kali mle ndani studio za hatari. Alafu mimi nimeingia pale, Allen kwanza akamuomba PJ, akamwambia bwana PJ, samani, kuna msanii mmoja tunamtesti tu hapa, kama anakuwa mieyusho tunamtoa nje afu unaendelea kurekodi. Maana PJ yuko pale toka asubuhi anarekodi, toka asubuhi. Kwa hiyo Allen akamwambia bwana, tunaomba huyu jamaa tumtesti tu, kama anazingua anatoka afu na rekodi. PJ ana nilivyoingia mwanangu, mchizi kwanza aliniangalia kwa dharau kuanzia chini mpaka juu, anamwambia Allen, oya, hawa ndo, huyu ndo msanii mwenyewe. Anaambia Allen, ah, we hauko serious. Hamna msanii kama hivi, hamna msanii wa hivi. Yaani mimi unanistopisha programu yangu, unataka kumsikiliza huyu? Allen akamwambia, eh bwana, ngoja tu tumweke, akishindwa tu tunamtoa. Akamwambia poa poa, hebu nenda kafanya, anashindwa tu tunamtoa. Mwanangu nikaingizwa booth. Hilo biti nilikuwa nishapewa, niliambiwa kama kuna watu kama wasanii tu wakali tu wamelishindwaga hiyo. Nikaingizwa booth, Allen akaambia, oya mwanangu, uko fresh? Nikamwambia niko fresh. Twende. Nikapiga pale mwanangu verse moja one take. Ah, nikaona wale mademu wa PJ kule wananipigia makofi pa pa pa, wamefurahi. PJ nikaona kapigwa butwa, anaona do kuda dadeki kitu gani hicho? Allen nikamwambia vipi? Nikamwambia napiga verse ya pili. Nikapiga verse ya pili one take. Ah, mademu wamezidi kuchanganyikiwa wa PJ, wanafurahi kinoma. Nikapiga, nikamwambia unafanyaje? Nikamwambia napiga intro. Nikapiga intro, nikapiga bridge, nikapiga outro, ngoma imeisha. Yaani dakika chache sana. Mwanangu kutoka pale PJ mwanangu alinikumbatia kwa alinihaga, akaniambia da mwanangu, I say naomba nisamee. Nikamwambia sasa nikusamee umenikosea nini mwanangu? Ah, yani sikutegemea kama unaweza kufanya vitu kama hivyo. Au siye bwana? Kwa hiyo ngoma yangu ya kwanza ndo hiyo. Kama unapenda hii track basi sema oh, tingisha bega dance check tena sema. Hiyo alifanya Allen Mapigo, ambayo ndo ngoma yangu ya kwanza kutoa, ilikuwa 2003 na 2002, 2003. Yes. Kwa hiyo hapo ndo mziki wangu ulipoanza kusikika kwenye kila engo ya dunia, na nahisi ni kila engo ya dunia. Nikatoa tena ngoma ya pili, hii ni kwa masela, hii ni kwa machizi, hii ni kwa magangster, yo sing it up. Nikatoa ngoma ya tatu, kwa hiyo ikawa ngoma ngoma ngoma. Akatokea Black wa Uswazi ambaye ni level moja za hatari sana. Yaani nilikuwa ni noma level za nyuki ambao watu wanaelewa na wanaelewa kweli, au sio bwana? Na mpaka leo ni level za nyuki vile vile. Kwa hiyo ngoma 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 hadi mzee nika aliko kwenye matuzo ya Channel O South Africa, kwenye tuzo kubwa kabisa bora za wasanii wakali. Nikaenda South, nikaenda kwenye tuzo za Channel O, nikaenda nikawakilisha na nikarudi Tanzania kama kawa, na bado nawakilisha mitaa. Kwa hiyo historia ya Black kwa kifupi ndio hiyo, ila ni ndefu sana, hatuwezi kuimaliza leo, ila tu nimekugusia Black alihaso hapo katikati, lakini mwisho wa siku akawa Black wa Uswazi. Ni maana yangu kwamba kwenye nia pana njia, usichoke, usikate tamaa, usikatishwe tamaa. Yep. Oh yeah, e bwana, navyoweza kusema kwamba Black wa Uswazi bado yupo kamili kama unavyomwona, ni mpya kabisa, hata unaweza kumuita Young Black, au sio bwana? Na akawa mpya kweli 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 kweli. Lakini mziki bado unaendelea nao na ninafanya ngoma nyingi sana na ngoma nyingi sana ambazo sija release na nyingine bado naendelea kuzifanya na nafanya sehemu tofauti tofauti. Mziki ndio asili yangu, mziki ndio kila kitu kwangu, au sio bwana? Siwezi kuacha mziki kwa sababu mziki ndio kila kitu. Kwa hiyo kingine nachoweza kusema sasa hivi pia nipo kwenye movies kama watu wanavyoniona, nipo Bongo Hoods Pictures.
Tunawakilisha pale kwenye mamovie, watu wanaona na wanakubali. Na kwa sasa hivi tuna movie yetu mpya, kama watu ambao hawajapata nafasi ya kuiona waingie pale mjini YouTube, waangalie, inaitwa Taharuki Kikapuni, au sio bwana? Ni movie ambayo mimi ndo starring, ambayo nimewakilisha vizuri kabisa mpira wa kikapu, kwa wale wanaopenda kikapu, kwa wale wanaopenda umafia kidogo, action, kila kitu kimo humo ndani. Kwa hiyo nawasisitiza sana, ingia YouTube, angalia pale movie inaitwa Taharuki Kikapuni, au sio? Usisahau kufanya mambo yetu yale ya ta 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 ta, subscribe nini nini, mbwembwe zote, au sio bwana? One love sana, tunafanya kazi na bado kazi zinaendelea, mwanzo mwisho. Yep. Nakumbuka game yetu kwa kipindi hicho, lazima uwe msanii mkali ndio upewe na ya hicho ndo nachokikumbuka, kwa sababu bila kuwa hivyo huwezi kupita njia, kwa sababu watu walikuwa na njaa na walikuwa hawataki masiara kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo lazima uwe unaweza ndo unapita. Na ilikuwa ndo inafanya mtu unakuwa uimara, unakomaa. Nadhani tofauti na sasa hivi, vitu ni simple, vimekuwa simple. Sio lazima ukali, au sio bwana? Sio lazima ukali. Sasa hivi hata lazima ujanja ujanja tu umo. Sasa zamani kulikuwa mna ujanja ujanja, ila sio mbaya kwa sababu games inaendelea. Kwa hiyo kila kitu kina mabadiliko yake, huwezi kuchukia au kusema kuongelea vibaya. Game yote inaenda inavyoongozwa. Kwa hiyo mi nadhani tu kila kitu kinaenda poa, na cha msingi tu kila mtu amheshimu mwenzie, au sio bwana? Kwa wasanii, kwa jamii nzima, kila mtu amheshimu mwenzie. Tutafika tunapopataka, kwa sababu usifanye kwa kusema huyu jamaa sasa hivi hamna kitu. Sio hamna kitu, huyo ndo kafanya wewe mpaka umekuwa kitu pia. Yani amekutengenezea kibarabara, umetambaa na chaki kiulaini. Kwa hiyo usidharau ambapo umepita, ambapo ndo unapitia, unapopita hiyo njia. Kwa mimi najua wasanii wa sasa hivi wengi tu wana respect, na mimi na wa respect kwa sababu wanazidi kufanya kazi nzuri na wanapambana na wazidi kupambana, na sisi tupo, wakitaka misaada tunafanya na tunawasaidia kwa ideas nini, kila kitu kipo. Kwa hiyo cha msingi tusibaniane, tusibaniane, tusivimbiane. Mziki tuufikishe sehemu ambayo unatakiwa. Tukibaniana, tukivimbiana, tunaishia hapa hapa. Tunapishana tu na magari na nini nini, mbwembwe na mademu, hamna kitu kitakachoendelea. Cha msingi tufanye kuungana, tutengeneze vitu kama wenzetu wa Marekani. Tujifunze vitu vingi. Wenzetu hata wakongwe na wasasa wapo pamoja na wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo sasa hivi usiseme tu huyu bwana muda wake umepita. Hamna mtu muda unapita kwenye mziki au hata siku moja kwenye mziki. Muda ni huo huo ambao unao wewe na yule anao hivyo hivyo. Kwa hiyo tena huyo usikute unasema muda umepita ndo ana uwezo kushinda wewe. Toa usikute ndo ana uwezo kushinda wewe kwa sababu umemkuta. Kwa hiyo unatakiwa uwe na respect ambapo tufike mbali. Simple and clear. Kwa hiyo mimi nawapenda sana gemu nzima. Gemu nzima mimi naipenda na pia nazidi kuwakilisha mitaa. Yeah, Swaz for life. Oh yeah. Ah yeah, bwana, du, noma sana, noma sana. Nilitaka kusema kitu pia. Unajua lazima mtu awe na role model wake bwana. Hiyo ni muhimu sana. Yes, mi naweza kusema role model wangu kabisa kabisa kabisa. Na kila siku namtaja na muongeleaga. Mi role model wangu ni jamaa anaitwa Snoop Dogg Dogg. Au sio bwana? Kwa watu wanaomjua Snoop, huyo jamaa ndo alinifanya mimi niingie kwenye game ya rap. Kwa sababu jamani nilikuwa nampenda anavyo flow, afu jamani mbaya kinoma yani. Kwa hiyo Snoop ndo alikuwa role model wangu, aliniconvince sana niingie kufanya mziki wa rap. Yep. E bwana, mimi nafikiri tumepiga story mbili tatu, japokuwa kuna story nyingi sana za kubonga, au sio bwana? Lakini hizi mbili tatu naamini kabisa tumepatana patana sehemu fulani, kuna sehemu mmeninasanasa hivi, au sio bwana? Sio mbaya, tutaendelea tena, tupo tupo na tupo. Sasa natakiwa nifanye kitu kimoja kizuri pia chenye ubusara na ujamaa. Natakiwa nigonge ngoma tano, au sio bwana, ambazo za moto, ambazo nazifeel. Yeah. Sasa hapo ndo utajua huyu jamaa ana feel ngoma gani.
Okay, e bwana, ngoma ya kwanza kabisa kwa wanangu wenyewe kabisa, ma real G wanaitwa X Plastaz, au sio bwana? Hawa maniga ni long time sana nilikuwa na feel wakina Father Nelly, au sio bwana? Maniga fulani wako real sana. Hii ngoma bwana ni jamaa walikuwa wanazungumzia hustling, yani wanazungumzia mapambano, yani wanazungumzia life, au sio bwana? Hii ngoma inaitwa Ushanta, au sio? Ushanta nafikiri ni ngoma fulani ambayo utaipenda, ina comedy fulani, ina vitu fulani. Ushanta, au sio? Pata hili jiwe kutoka kwa X Plastaz, Ushanta. Yeah, e bwana, nafikiri umeifeel hiyo jiwe, au sio bwana? Hiyo jiwe ni moto, nilikwambia lazima utaipenda. Tunakwenda kwa ngoma ya pili, au sio bwana? Ngoma ya pili sasa, hii ni ngoma ya wanangu kabisa, maniga, ma real G, maujanja suppliers, au sio bwana? Mapachize. Hii ngoma wako na mjomba Ramadi, au sio bwana? Inaitwa Utaambiwa. E bwana, ni gonge la ngoma, ni love song moja hatari sana. Pata hilo jiwe pia, nafikiri utalifeel kutoka kwa Ramadi pamoja na Maujanja Suppliers. Yep. OG OG, e bwana, unasemaje? Unasema ni poa, au sio bwana? Hiyo ngoma nafikiri umeifeel ile ni aje, ni bombe la ngoma. Sasa basi tusipoteze muda, nataka tena nikutupie msumari mwingine wa moto kabisa kutoka kwa dada yetu anaitwa mmoja, kama unamjua huyo, Grace Matata, au sio bwana? Grace Matata ni dada mmoja ana feeling na anajua mziki kama unavyotakiwa kujuliwa, au sio bwana? Hii ngoma inaitwa Free Soul, au sio bwana? Free Soul ni bonge la ngoma kutoka kwa Grace Matata, na imani utalfeel kabisa, anazungumzia vitu fulani amazing sana ambavyo kwenye mapambano pia vimo, au sio bwana? Tunapambana bila kuchoka, na Grace Matata ni mwanamuziki kabisa. Sasa msikilize Grace Matata, afu tukirudi utaniambia. Kula jiwe hilo. OG OG, e bwana, umeonaje hiyo? Nilikwambia ngoma ni ya moto na mwenyewe umeifeel. Huyo mtu alikuwa anaitwa ni Grace Matata. E bwana, tunakwenda kwenye ngoma ya nne, au sio bwana? Ngoma ya nne inakwenda kwenye kutoka kwake Heavyweight MC, au sio bwana? Uzito mkubwa sana huu mgodi unaotembea, mwenyewe anakuambia Prof Jize. E bwana, huyu jamaa ni mmoja kati ya watu pia naye walikuwa wananifeel na wananikubali. Huyu jamaa alikuwa ananiita Cannibals. Kwa watu wanaomjua Cannibals watakuwa wanaelewa. Prof Jize ananiitaga Cannibals. E bwana, na mimi namfeel sana Prof, my brother, respect sana, pole sana, ila tuko pamoja. Yep. E bwana, ngoma ya Prof Jize ambayo unaipenda inaitwa Zali la Mentali. E bwana, Zali la Mentali ni bonge moja la msumari. Nikisikiaga nasema du, jamaa anaandika ni noma, ni noma. E bwana, nisiongee sana, kula hilo jiwe afu utaniambia we unalijua. Twende kazi. Zali la Mentali. E bwana, umeonaje hiyo? Kitu ni moto, kitu ni fire, au sio bwana? Sasa nataka nikugusie, unaambiwa lazima na mimi nijipakulie minyama, wenyewe wanakuambia yaani kwamba mimi nisijipakulie minyama, mimi ni nani? Au sio bwana? Black wa Uswazi hapa in the house nawakilisha mitaa. E bwana, sasa na mimi nakupa jiwe langu moja tu ambalo my favorite song, au sio, ambalo naifeel, ambalo nikisikiaga nasema da bwana, kidogo inanifanya nakuwa nasema yes, I'm a musician, mimi ni rapper pia ni musician. Yeah, sikia hii ngoma amazing sana, najua utaifeel, inaitwa Story ya Mama, au sio bwana? Kula jiwe hilo Story ya Mama, pata message, pata kila kitu, pata feeling zote. Respect sana kwa Said Comorian, yeah, popote alipo huko, pamoja sana. OG, OG, e bwana, nafikiri umefeel ili pindi ni aje, au sio bwana? Umeona sasa eh? Black wa Uswazi amekuburudisha, amekurusha na amekufurahisha, au sio bwana? Sasa hivi nikwambie, tutaendelea tena. Kwa leo tuishie hapa, kwa sababu muda naona kama unagusagusa hivi, unagusagusa kwamba oya mwanangu, tusiende sana bwana, wana watadata, watachanganyikiwa. E bwana, bila kusahau nipo na wanangu kabisa wa nguvu, au sio bwana? Maushap Rasta, In the house, au sio? Na mwanangu kabisa nyuma ya kamera hapo Baraka Ndoto. E bwana, tunakiwasha tunakinukisha, na hizi ndo za kwetu na Maujanja HQ. Usisahau wewe hapo kugusagusa. One love man, Uswazi for life.